Mbunge Kanyasu ameyasema hayo wakati akizungumza ni kwake mapema. Amesema kuwa hatua ya kusimamisha shughuli za uchimbaji ziko sawa kutokana na ajali ambayo ilijitokeza hivi karibuni ya watu wanne kufukiwa wakiwa wanachimba madini na kusababisha kifo cha mtu mmoja.
Usalama wa mashimo na migodi ile. Lakini kama mbunge sikubaliani kabisa na hatua ambazo serikali sasa inatumia nguvu kubwa kuwafukuza na kuwaondoa wananchi katika maeneo yale, huku wakijua kwamba maeneo yale ni makazi yao, ni maeneo yao ambayo wanalima na kuishi miaka yao yote. Maeneo hayo hayana barabara, hayana umeme, hayana maji. Na kwa kutumia matangazo yao ambayo nakala zao mimi ninazo, walisema hawastahili kupelekewa huduma hizo kwa sababu hayo ni maeneo yao. Lakini nimejaribu kuwashawishi kama wanayahitaji walipe fidia.
Mbunge Kanyasu ameelezea mikakati ambayo ameshaifanya kuwasaidia wananchi hao ambao kwa sasa wanaonekana kuishi kama wakimbizi kutokana na kutokujua hatima ya maeneo yao.
Nimechukua hatua, nimezungumza na serikali kwa maana ya wizara husika, na wizara husika ikatoa tamko kwamba sasa wanaruhusiwa kujenga na wanaruhusiwa kuuza, wanaruhusiwa kupimiwa. Sasa huwezi mtu kamruhusu kupimiwa, kujenga, afu kaweka mgambo wanaomzuia asiende kwenye makazi yake. Haiwezekani. Mimi nafikiri aidha itakuwa serikali imeshauriwa vibaya kwenye eneo hilo au hatua zilizochukuliwa zimezidi mipaka. Ni kweli kwa mujibu wa leseni, mtu ana leseni ya makazi ya juu kwa maana ya surface right, lakini underground right ni leseni ya mgodi.
Mei 10 mwaka huu, serikali ya mkoa kupitia ofisi ya afisa madini mkazi iliamua kufunga na kusitisha kazi za uchimbaji, hali ambayo ilipelekea kwa baadhi ya wachimbaji kuiomba serikali kuona uwezekano wa kuwapatia maeneo mengine waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku.
Sisi ni wachimbaji tusiokuwa na leseni, lakini vile vile hatuna eneo la kuchimba. Tunapata shida sana. Tunazo familia zipo na hivi vichwa vyote mnavyoviona hapa, hao watu wote walioko hapa tunategemea haya maduara yaliyoko hapa.
Unakuta mtu wanaanza kutekwa, mara wanaibiwa, mara vibaka wanakuwa wengi mitaani. Kwa hiyo sehemu imebeba watu wengi.